Maana yake tunaamini Yesu si mtoto wa Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si mwana wa Mungu, ni mtume mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio imani yetu. Huyu Yesu huyu tunaamini alikuwa Muislamu, hajawahi kuwa Mkristo hata by accident, hata siku moja. Alikuwa ni Muislamu, pure Muslim. Tena alikuwa ni Muislamu mcha Mungu. Huyu Yesu mnayemuona nyinyi, mnadhani kafa msalabani, tunaamini hakufa huko, aliokolewa na Mwenyezi Mungu. Ndio imani yetu. Unasemaje? Una swali ya kuwauliza Waislamu? Any question? Una kitu ya kuuliza Waislamu? Hauna kitu ya kuuliza? Sasa sikiliza imani yetu, usije ukasema ulituambia kwa mdomo. Sasa tunakuambia kwa aya, sura ya pili aya yake 286 kama sijakosea,
Yeah.
285,
85 inasema 285.
285 Inasemaje? Sikiliza imani yetu, imani ya Waislamu ndio hiyo imeandikwa.
Haya, sikiza hii. Inasema Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye,
286,
hakuna kulazimishwa.
285.
Oh, sorry. Kweli ni 286, pole.
Wewe umeenda ngapi?
255.
Aya 285.
285.
Aya, soma sasa.
Ndio hiyo.
Sikiliza, angalia sasa. Nimeona imeingia virus nikashangaa, hii Qur'ani imeendaje leo?
Inasema
Inasemaje?
Mtume
Sikiliza sasa, huyu Mtume Muhammad
ameamini yaliyoteremshwa kwake
ameamini yale yaliyoteremshwa kwake.
kutoka kwa Mola wake, na Waislamu
Mpe. Tunaambiwa mtu wa kwanza ameamini ni Mtume Muhammad, na ameamini yale yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mungu wake, na Waislamu pia wameamini hayo hayo, na yaliyoteremshwa kwa Muhammad ndio hiyo Qur'ani. Yeye ni wa kwanza kuiamini na sisi tumeiamini. Mpaendelee sasa.
Waislamu pia wameamini hayo. Wote
Wote Waislamu wote pamoja na Mtume Muhammad.
wamemwamini Mwenyezi Mungu
Mpe. Kitu ya kwanza, Waislamu wote wamemwamini nani? Ongea kwa maiki. Mwenyezi Mungu ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe unatakikana umwamini wewe Mwenyezi Mungu mmoja. Hiyo ndio imani ya kwanza ya Waislamu wote duniani, wamemwamini Mwenyezi Mungu. Ya pili,
na malaika wake
mpe. Kisha baada ya kuamini Mwenyezi Mungu, tunaamini malaika wa nani? Wa Mungu. Malaika ni invisible creatures, hatuwaoni, lakini tunawaamini kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema wapo, na tunawaamini malaika wa Mwenyezi Mungu wote. Hatuamini mashetani, tunaamini malaika, kwa sababu kinyume ya malaika ni mashetani, pia hawaonekani, lakini hao malaika ambao ni wa Mwenyezi Mungu tunawaamini na ni wazuri. Mpe endelee sasa.
Na vitabu vyake
Mpe. Kitu nyingine tunaamini ni vitabu vya Mungu. Viko vingi, lakini kuna vinne vikubwa. Kuna Taurati aliyopewa Musa, Zaburi aliyopewa Daudi, Injili aliyopewa Yesu na Qur'ani aliyopewa Muhammad. Hizo ndio vitabu vinne vikubwa. Vitabu hivyo tunaviamini. Vitabu ni vingi, ni moja, vingi. Kwa hivyo vitabu vyote vya Mungu tunaamini. Endelea.
Na mitume yake,
Na mitume yake, yani manabii wa Mungu. Unaelewa? Manabii, mitume ni wengi, ni wachache? Ni wengi. Mitume yani manabii. Tunawaamini manabii wa Mungu wote. Mtaendelee, ingawa nyinyi hamuamini manabii wa Mungu wote, kuna baadhi mnawakataa. Endelea.
Nao hao Waislamu na mtume wao
Hao Waislamu na mtume wao husemaje?
husema hatutofautishi baina yote katika hao
Hatutofautishi baina ya katika hao.
wote
Wote tumefanyaje?
tunawaamini,
Wote tunawaamini.
na husema tumesikia na tumetii.
Tumesikia na tumetii. Sami'na wa ata'na.
Wadana.
Nyinyi ni wale wanasema sami'na wa asaina. Ndio tunataka kukutoa hapo wa asaina, useme sami'na Mpe. Unasikia manabii na mitume wote wa Mungu, manabii wa Mungu wote tunafanyaje? Tunawaamini. Na si Qur'ani tu, hata Biblia imesema uamini Mungu na uamini manabii wote wa Mungu. Kwa sababu ukisema manabii wote wa Mungu mpaka Muhammad anaingia. Mkikataa Muhammad, maana yake kuna wale mnaamini na kuna wale mnawakataa. Sijui kama tunaelewana. Hata Bible imesema hivyo. Umefika 20:20.
Aya 20:20 kitabu cha Nyakati wa Pili nasema,
Inasemaje? Sikiliza hiyo.
wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Endelea.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda,
Akasimama akasemaje? Akasemaje? Nisikieni enyi watu wa Mukuru kwa Njenga,
nanyi wenyeji wa Yerusalemu,
wenyeji wa area hii.
mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Mpe. Ya kwanza tunaambiwa muaminini Bwana Mungu wenu mtathibitika. Sawa? Kwa hivyo ya kwanza ni kuamini nani? Ongea kwa maiki. Kumwamini nani? Mwenyezi Mungu. Ndio mtathibitika, kalbi zenu zitakuwa thabiti. Ya pili, tuendelee.
Waaminini manabii wake,
Manabii wake.
ndivyo mtakavyofanikiwa.
Mpe manabii wengi moja. Kwa hivyo ya pili, waaminini manabii wake ndipo mtafanikiwa. Ukiamini manabii wa Mungu wote utafanikiwa. Ukimwamini Mungu na ukaamini manabii wake, moyo wako utakuwa thabiti na utafanikiwa. Uko tayari kuwaamini manabii wa Mungu wote? Uko tayari kuwa Muislamu? Uko tayari kuwa Muislamu?
Iko sawa, lakini
Mbona sasa, what's the problem? Why? Wangapi wanamkaribisha katika Uislamu? Mkono juu. Waislamu mkono juu. Waislamu takbir. Takbir. Haya, hebu ngoja niangalie zetu katika Ukristo. Hebu Wakristo mkono juu. Wakristo. Wakristo wanaompenda Mungu. 1, 2, 3, 4. Mko wengi eh? 6, 7. Shalala. Basi viti viongezeke. Viti viongezeke. Haya. Hebu Wakristo mkono juu niwaone tena. Wakristo, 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 Wakristo. Haya baba, wewe na wewe na huyu wa nyuma njoo nimsalimie. Na huyu dada pia, dada pia njoo. Dada pia njoo. Njoo nisalimie salamu ya Mungu tu. Njoo dada. Njoo dadangu. Usiwe na wasiwasi, kuja kabisa.
Fela tom. Alafu Waislamu
Dada, habari yako dada? Uko salama? Unaitwa nani?
viti.
Unaitwa nani? Masi, Masi. Masi manake ungekuwa Muislamu ungekuwa unaitwa Rahma. Rahma ndo Masi kwa Kizungu. Nauliza hivi, njoo njoo. Njoo dada, mbona unarudi sijamaliza? Hebu ametoroka. Haya, kaa hapo sikilize. Haya, huyu kijana njoo nisalamie salamu ya Mungu, njoo. Dada Masi, sikiliza, Rahma, wewe utaitwa Rahma. Rafiki yangu, habari yako?
nzuri.
Unaitwa nani?
Salion.
Salio. Muislamu, Mkristo? Mkristo. Unataka kujoin Islam? Ai.
Hapana.
Oh, haya njoo basi. Mpeni kiti.
Waislamu viti kama ikiwezekana.
Salio, mpatieni kiti. Mpatieni kiti. Waislamu leteni vitu, Wakristo ni wengi. Kama kuna Mkristo ana swali, njoo hapa. Sisi tunasema Isa ibn Maryam, yani Yesu si mwana wa Mungu, ndio tunasema. Nani imani yetu? Na tuko na evidence. Wewe kama unaamini ni mwana wa Mungu, njoo tuletee verse. Tunaamini Yesu sio Mungu na ni imani yetu. Yesu sio Mungu. Kama una verse ni Mungu, njoo leta. Tunaamini Yesu hakufa msalabani wala hakuuawa msalabani. Kama una verse njoo ulete, utusaidie na sisi tuwe Wakristo. Sawa sio sawa? Bring the evidence. Leta verse, utuconvince tukue Wakristo. Hata msikiti tubadilishe iwe ni kanisa. Lakini ikiwa hakuna evidence, na nyinyi mgeuke sasa muwe Waislamu. Mpatie huyo kijana aulize swali. Rafiki yangu, habari yako?
Unaitwa nani unasema?
Rogers.
Roger, una swali ya kuuliza?
Sina tu.
Unaonaje wewe Muislamu? Uko tayari?
Siko tayari kwa sababu
Ni nini kinakufanya usiwe Muislamu?
bado tu sijaamua.
Bado hujaamua. Mimi nikuulize swali. Unaendaga kanisa gani?
Hiyo kanisa la kanisa kubwa na kanisa yangu tu ni
Hauendi kanisa kabisa? Haujawahi enda?
nilikuwa tu naenda lakini kwa kipindi
Kipindi hii huendi. Ukiona kanisa unapiga kona. Hauingii ndani. Ehe. Vizuri kabisa, hongera. Na usiwahi ingia. Usiwahi, kipindi kiasi gani hujaenda kanisa? Eh?
sana.
Miaka 2. Sasa nakuongezea usiende hata miaka 10. Sawa eh? Ukitaka kwenda nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu. Tunauliza Biblia ndio uende, sawa? Nehemia 12:40. Sikiliza, nyumba ya Mungu ni kina nani wanapatikana?
Mambo ya Nehemia 12:40
Hapo sasa unafaa kwenda. Hiyo mahali Biblia itataja, hapo enda. Lakini ingine usiende. Na evidence Nehemia 12:40.
8:40 12:40, mambo ya Nehemia.
12:40. 12:40. Mashekhe wamekusanyika hapa, sikiliza.
Mashehe wako hapo, wako msikitini.
Inasemaje? Sikiliza hiyo.
Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao,
Mikutano miwili walisimama.
walioshukuru makuhani,
Walioshukuru
walioshukuru nyumba mwa Mungu.
nyumbani mwa Mungu. Rudia sasa, soma vizuri.
Ndivyo nilivyosimama, walivyosimama mikutano miwili yao,
Walisimama mikutano miwili yao
walioshukuru nyumbani mwa Mungu.
mwa Mungu. Mpe. Kuna mkutano ndani ya nyumba ya nani?
Mungu.
Sasa tunataka kuwajua ni watu aina gani, sawa eh? Tukishawajua ndio hiyo nyumba tutatambua hawa wako ndani ya nyumba ya Mungu. Ni kina nani hao walioko ndani ya nyumba ya Mungu? Mpe aendelee.
Na mimi
Wa kwanza ni Nehemia ya kina nani?
na nusu ya mashehe.
Mpe. Kumbe nyumbani mwa Mungu kuna nabii Nehemia na wengine wanaitwa kina nani?
Mashehe.
Mashehe. Unawajua? Ushawahi kuwasikia mashehe Waislamu eh?
Waislamu.
Wanapatikana kanisani au msikitini?
Msikitini.
Kwa hivyo nyumba ya Mungu wanapatikana mashehe. Dini yao mashehe, dini yao msikiti, sawa?
Msikiti.
Kwa hivyo wewe ukienda nyumbani mwa Mungu, Biblia inakuambia uende nyumbani mwa Mungu ambao ndani kuna watu gani?
Mashehe.
Ambayo dini yao ni gani?
Muislamu.
Waislamu. Kumbe Biblia inataka uwe nani?
Muislamu.
Uko tayari? Kanisa usiende, lakini enda mahali mashehe wako. Na mahali mashehe wako ni msikitini. Huwezi kuwapata kanisani. Hao mashehe wote hao wakienda kuabudu Mungu ndani ya nyumba ya Mungu wanaenda msikitini, hawaendi kanisani. Kwa hivyo kanisani kama vile umekataa kwenda usiende, unaenda msikitini. Uko tayari sasa?
Bado sijaamua.
Bado hujaamua? Nini nakuzuia?
Hakuna tu.
Au mwenyewe tu bado hujaamua. Mungu akupe hidayah. Mpatie huyo mwingine naye tumsikie. Kaa tu hapo usikilize maneno ya Mungu. Rafiki yangu, habari yako? Ongea kwa sauti. Unaitwa nani? Salion. Oh, una swali ya kuuliza? Huna swali ya kuuliza? Wewe dini yako ni gani? Ongea kwa Legio Maria.
Legio Maria.
Legioni. Legioni. Nani alikwambia uende la jioni? Ulijipata huko? Nini maana ya legio?
Legion ni shetani, pepo mchafu. Marko 5:1 kama sijakosea. Sikiliza hiyo legioni maana yake nini? Wewe enda kwa shetani live live.
Baba, hiyo ongea kiporo bwana.
Wacha aone tu.
Wacha aone. Haya.
5 anzia 5.
5:1 Luka ama Marko 5:1.
5 anzia 5. Marko 5:5. 5:5 anzia 5.
5:5. Mambo ya Marko.
Inasemaje?
Sikiza mtu aliyejua. 5:5 inasema,
Inasemaje?
na siku zote usiku na mchana walikuweko makaburi, walikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata
Ehe. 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 Huyo ako kaburini na ako milimani anapiga kelele na kujikatakata. Endelea.
kwa mawe.
Alikuwa anajikatakata kwa mawe huyu bwana. Ehe.
Na alipomwona Yesu
Na alipomwona Yesu kwa mbali alipiga mbio.
kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kelele kwa sauti kuu, akasema, ni nani nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Ehe. Ehe. Endelea. Ehe. Ehe. Endelea. Ehe.
Na kuapisha kwa Mungu, usinitese,
Yesu anamwambia Yesu, usinitese, huyu mwenye mapepo wachafu. Ehe.
kwa sababu amewaambia, ewe pepo mchafu,
Kwa sababu Yesu alimwambia huyo mwenye kujikatakata, ewe mwenye pepo mchafu, mtoke mtu huyo.
mtoke mtu huyu. Akamuuliza jina lako,
Sasa Yesu akamuuliza jina lake huyo mwenye pepo mchafu, hiyo pepo mchafu, huyo shetani anaulizwa jina lake, unaitwa nani? Akasemaje?
akajibu,
Huyo pepo mchafu, huyo shetani alipoulizwa unaitwa nani, akasemaje? Ehe, jina langu ehe, mpe.
jina langu ni Legion. Anayo.
Anasema jina lake anaitwa Legioni. Sawa sawa, huyo pepo mchafu.
Yes.
Na wewe umesema unaendanga kanisa inaitwaje? Kumbe unaenda kwa shetani na hujui nani alikwambia kanisa ya Mungu inaitwa Legioni. Legioni ni jina la shetani, pepo mchafu aliyekuwa anatesa watu ndio anaitwa Legioni. Wewe ukawa unaenda kuabudu huko, si kupotea, umepotea. Sasa uko tayari kubadilika? Bado hutaki kumrudia Mungu? Bado unaenda kwa Legioni. Nikwambie mahali unafaa kuenda.
Yes.
Unamjua Yesu? Unamjua Yesu? Unampenda? Unamkubali? Akienda mahali unafaa kwenda. Uko tayari tutafute mahali anaendaga na wewe uende huko, sawa? Usije ukaruka baadaye. Luka 4:16.
Naona yes imekuwa nyingi bado.
Yesu imekuwa nyingi, amesema Yesu mara 20.
Haya.
Sasa hiyo Yesu mara 20 tuone kama ni kweli.
Akae pale angalie Biblia. Njoo uangalie Lejo. Kaa tu hapa usiende.
Kaa hapo. Na kama kuna mtu ana swali, kiti iko hapo.
Biblia iko hapa.
Kama kuna mtu ana swali, kama kuna mtu ana swali, una swali?
Ndio hiyo. Lejo.
Kuja, ingia.
Kitabu cha Luka.
Unaitwa nani?
Naitwa Jose.
Uko sawa kabisa?
Kabisa.
Dini yako ni gani?
Mimi nataka kuingia Uislamu.
Unataka kuingia katika Uislamu?
Yeah.
Haya. Haya. Hebu msikize huyo Ngugi. Ngugi, hebu ongea na huyu.
Hebu angalia kama wako wengi ama ni moja. Anaweza kuwa ni wengi.
Haya, Luka 4:16. Kama kuna mtu ana swali karibia.
Inasema mambo ni ya Luka 4:16 inasema,
Unasemaje? Sikiliza rafiki yangu hapo vizuri kwa umakini.
akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, na huko ndo mahali Yesu amelelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Na ilipofika siku ya ibada, siku ya Sabato,
akaingia katika sinagogi
akaingia katika nyumba ya Kiyahudi inaitwa sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe desturi kwa Kiswahili si ni kawaida.
Anayo.
Yes.
Kumbe kawaida ya Yesu ikifika wakati wa kuabudu anaingia ndani ya nyumba inaitwaje?
Synagogue.
Synagogue. Synagogue ni Kiyahudi, sawa eh?
Kwa sababu Yesu alikuwa ni Myahudi. Wayahudi walijenga nyumba wakaita sinagogi. Yesu, kiti moja ije, kiti ije hapa. Yesu akaingia ndani ya hiyo nyumba waliojenga Wayahudi, kwa Kiyahudi inaitwa sinagogi. Sawa? Sinagogi kwa Kiswahili ni nini? Kwa Kiswahili ni nini? Mimi naweza sema ni supermarket. Na wewe unasemaje? Kwa sababu ilikuwa ni siku ya ibada, alikuwa anafanya shopping ya futari, akaenda supermarket, inaitwa sinagogi. Wewe unasemaje? Inaweza kuwa ni nini ukifikiria? Inaweza kuwa nini? Au shikanishi rada? Sasa tufate Biblia, sawa? Ituambie ni nini, sawa?
Sawa.
Haya, Biblia, sinagogi ambayo Wayahudi walijenga na Yesu akaingia ndani, kwa Kiswahili maana yake nini? Soma mwenyewe, sinagogi maana yake nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Ongea sauti ambayo sio msafari. Kwani wewe kurusha mawe kesho na unakaa hivi, utapigwa tear gas mbaya sana rafiki yangu.
Mtatano. Mtatano.
Hebu ongea vizuri bwana.
Kesho ni ile siku tunaenda bwana.
Wewe kesho wewe kurusha mawe. Na unaongea hivyo hujachangamka.
Sinagogi.
Maana yake ehe,
Sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
kumbe sinagogi maana yake ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi. Kumbe Wayahudi wamejenga nini?
Msikiti.
Na Yesu akaingia ndani, sawa? Na wewe unafaa kufuata Yesu, uingie ndani.
Ndani.
Ukiingia ndani ya msikiti, kwa Kiyahudi sinagogi, watu watasema umekuwa dini gani?
Islam.
Kumbe Yesu anataka uwe nani?
Islam.
Uko tayari? Saa hii wangapi wanamkaribisha Waislamu?
Yes.
Takbir! Sasa rafiki yangu, kuwa Muislamu ni maneno mangapi?
Right.
Mawili. Ukiyatamka hayo maneno mawili kutoka kwa moyo wako, unakuwa Muislamu. Nitakutamkisha ama nitakusemesha kwa lugha ya mtume wa mwisho, kisha nitakutafsiria kwa Kiswahili, sawa? Sasa ushike kwa mkono wa kushoto ya mic, mkono wa kulia onyesha moja, onyesha one, one. Onyesha moja, kidole moja kama moni hivi, sawa eh? Haya, sema bismi lahi rahman rahman rahim.
Right. Rasman. Rasman. Rahim.
Sasa umeanza kwa jina la Mwenyezi Mungu, sema ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu
Yeah. Ashhadu an la ilaha illa wazi wa aslam wa ashhadu anna
anna Muhammad
Muhammad
Rasulullahi.
Rasulullah.
Sema nimekubali kwa moyo
Nimekubali kwa moyo
bila ya kulazimishwa na kusema kwa
bila ya kuamishwa na kusema kwa amini kwa ulimi ya kwamba hakuna Mola apasaye kwa umbile kuabudiwa kwa haki
ulimi ya kwamba hakuna Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Waislamu takbir! Na naamini ya kwamba Isa Yesu ni mtume mtakatifu wa Mwenyezi Mungu.
Na haamini ya kwamba Isa Yesu ni mtume mtakatifu wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbir! Basi ushakuwa Muislamu kwa hayo maneno machache, kwa kukubali Mungu mmoja na kukubali Yesu na kukubali Muhammad na manabii wa Mungu, tayari wewe ni Muislamu.
Asante.
Ungependa jina gani? Majina yako mengi ya kujuana.
Majina mfano, kuna jina kama Adam, jina ya Kiislamu; Ibrahim, jina ya Kiislamu; Ismail, jina ya Kiislamu; Ishaq, jina ya Kiislamu; Musa, jina ya Kiislamu; Zekaria, jina ya Kiislamu; Yahya, jina ya Kiislamu; Daud, jina ya Kiislamu; Isa, jina ya Kiislamu; Muhammad, jina ya Kiislamu; Hassan, jina ya Kiislamu; Hussein, Umar, Abubakar, Ali, Salim, majina mengi ya Kiislamu. Ungependa jina gani?
Musa.
Musa. Waislamu takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Kuanzia leo utakuwa unaitwa Musa. Haya, mpatie huyu rafiki yangu wa pili.
Haya,
Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Joseph.
Joseph.
Ya.
Ehe, niambie, unataka kuwa Muislamu mwenyewe?
Ya. Mwenyewe kabisa.
Kuna mtu amekulazimisha?
Hauna mayaribisa Mimi napenda kabisa.
Mwenyewe umependa kabisa?
Kabisa.
Waislamu takbir! Na kama kuna mtu mwingine amependa anataka kuwa Muislamu, mkono juu. Nani mwingine anataka kuwa Muislamu? Any other person who want to be Muslim, anataka kuwa Muislamu, welcome, kuja. Kama unataka kuwa Muislamu kuja. Usiogope mtu. Wewe umezaliwa siku moja na unafanya uamuzi siku moja. Kama umependa Uislamu kwa moyo wako, unataka kujoin Islam, uwe among the Muslims wanaomwabudu Mwenyezi Mungu kweli kweli, basi kuja na upokee shahada na ukubali Mungu ni mmoja na unakuwa Muislamu. Rafiki yangu, kuwa Muislamu ni very simple. Onyesha moja, sema ashhadu, ongea kwa mic, ashhadu an la ilaha illa Allahu wa
Ashhadu han la ilaha illa lahu wa ashhadu anna
ashhadu anna Muhammad
Muhammad wa
rasulu lahi.
rasul lahi.
Sema nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Allah.
Allah.
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu Kristo ni mtume mtakatifu wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu Isa ni mtume mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. E Mwenyezi Mungu, niongoze katika Uislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze katika Uislamu
Waislamu takbir, takbir! Kwa hayo maneno machache ya kukubali Mwenyezi Mungu ni mmoja na kukubali manabii wa Mwenyezi Mungu, tayari madhambi yako yamefutwa, ushafutiwa, wewe ni Muislamu.
kabisa.
Ungependa jina gani? Majina yako mengi kama vile Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, majina ya Kiislamu hayo.
Ya.
Ibrahim, Ismail, Ishaq, majina ya Kiislamu hayo. Kuna Daud, kuna Suleiman, kuna Zekaria, kuna Yahya, kuna Isa, kuna Muhammad, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Umar, kuna Abubakar, kuna Uthman, kuna Ali. Majina ya Kiislamu ni mengi tu. Ungependa jina gani?
Muhammad.
Muhammad. Waislamu takbir, takbir! Umeitwa Muhammad. Nini maana ya Muhammad? 61:6. Sikiliza maana yake nini? Hiyo jina ni jina kubwa sana, kama vile huyu bwana amechukua Musa. Musa ni mmoja katika uli lazimi, manabii wakubwa kabisa watano, na Muhammad pia yumo. Musa amepewa Taurat na amepewa amri 10. Muhammad pia vile vile amepewa sheria na amri. Maana yake nini? Sikiliza hiyo.
Inasema Na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikisha iliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema
Ehe. Naam. Ehe. Ehe. Endelea. Natoa habari njema ya mtume.
ya mtume atakayekuja nyuma yangu,
Huyu ni Yesu anasema kuna mtume atakuja nyuma yangu, yani baada yangu,
ambaye jina lake
ambaye huyo mtume jina lake anakuwa anaitwa Ahmad au Muhammad.
litakuwa Ahmad au Muhammad.
Ukisikia Ahmad au Muhammad, endelea.
Inaendelea kusema, na maana ya majina mawili yote hayo
Ehe. Maana ya majina haya mawili Muhammad na Ahmad ni moja tu.
ni moja.
Maana ya Muhammad, maana yake Muhammad mwenye kushukuriwa, maneno yake mazuri, vitendo vyake vizuri.
Maana yake ni mwenye kushukuriwa, maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri
Inafaa maneno yako yawe mazuri
na kila chake, kwani vyake vyote
na kila chako na vyake vyote vizuri.
ni vizuri.
Kila kitu yako inafaa kuwa mzuri, maneno mazuri, maneno matamu, matendo mazuri, watu wakikuona wakushukuru. Umeelewa mzuri eh? Sio wakupige, wakushukuru kwa tabia yako nzuri, matendo yako mazuri, maneno yako mazuri, kwa sababu hata Muhammad matendo yake yalikuwa mazuri, maneno yake yalikuwa mazuri, alikuwa ni mtu mzuri kabisa. Patie huyo, amesema alikuwa anafikiria. Mpe huyu
Oh, haya, naona amefurahia sasa.
mpatie. Amefurahi, mpatie. Rafiki yangu, si unaona watu wawili washakuwa Waislamu na wewe ushaamua tayari eh?
Naam.
Tayari eh? Ehe. Maneno very simple tu. Uko tayari?
Hapana.
Bado uko tayari?
Hapana.
Haya, hawa wawili waliokuwa tayari, haya kujeni hivyo, kujeni kwa ustadhi pale.
Haya, Waislamu wenyeji wa hapa.
Nyinyi wawili, nyinyi wawili. Haya, hebu Waislamu mkono juu, Waislamu walioko hapa. Waislamu takbir.
Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillah.
Takbir. Raha sio raha. Haya, mkono chini. Wakristo wanaompenda Mungu na wanampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yao, mkono juu. Wakristo. Wakristo wanaompenda Mungu, Wakristo wanaompenda Mungu, mkono juu. Wewe umevaa kofia, njoo nisalamie. Wewe rasta, njoo na wewe pia. Wewe njoo.
Rasta pia.
Wewe umevaa kofia, njoo. Njoo, njoo, njoo rafiki yangu. Huyu kijana pia kuja. Na wewe njoo, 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 usiogope. Wewe kijana, wewe njoo. Kuja. Rafiki yangu, habari yako?
Vizuri.
Unaitwa nani?
Richard Kidonga.
Oh, Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Haya, karibu VIP.
Karibu sana, very important person.
Very important person. Bado hujakuwa VIM. VIM ni hao very important Muslim.
Kaa hapo bwana, mbona unakaa mbali na sisi?
Kaa tu karibu na kaa karibu tu hapo.
Wewe kijana, kaa hapo
Hebu Wakristo mkono juu, Wakristo, Wakristo. Haya, huyu amevaa jacket huyu. Njoo nisalimie.
kabisa.
Njoo.
Asante sana,
Haya, rafiki yangu, habari yako? Salama sana. Haya, karibu. Mpatieni kiti.
karibu sana ndugu yangu.
Haya, huyu aende pale, huyu ashauliza aende pale.
Oh, ameuliza.
Huyu haya.
Asante sana, huyu amesikiza sana.
Amesikiza sana. Haya, hebu wewe njoo nisalamie.
Njoo mwenye t-shirt.
Salamu ya Mungu, nini unaogopa? Kijana maridadi unaogopa nini? Hivi ndio utarusha mawe? Ndio unaogopa? Haya, njoo nisalamie. Utaandikwa kazi ya NYS kweli?
Baba unajua marasta hawaogopangi na umewacha mrasta pale.
Hivi hivi unaogopa?
Warasta hawaogopangi.
Rasta haogopaji. Hebu rasta njoo, rasta.
Bwana.
Rasta najua haogopi. Rasta njoo, salamu ya Mungu tu. Salamu tu ya Mungu. Usiwe na wasiwasi, ukinisalamia utarudi. Hata sijakuuliza, sitakuuliza swali. Salamu ya Mungu na unarudi. Njoo. Salamu ya Mungu tu, usiogope. Kuna huyu rafiki yangu ameshika bagi huyu. Njoo.
Mwenye bagi.
Rafiki yangu njoo mwenye bagi. Angalia ile rasta mnaogopa, lakini vijana wanaume hawaogopi.
Vidume ndio hawa.
Vidume ndo hao. Oh, unaogopa hiyo rasta nyoa baba. Marasta huwa hawaogopagi. Rafiki yangu, habari yako? Unaitwa Anthony. Kwanza feel free, feel at home. Hapa ni mkutano wa Waislamu na Wakristo kutafuta uzima wa milele pamoja, ili kujua maneno ya Mungu kwa pamoja, waamue pamoja. Ni nzuri ni mbaya? Nzuri. Haya, karibu.
Karibu sana.
Karibu. Huyu aliuliza swali, huyu aliuliza, wewe uliuliza.
Amekuja.
Wewe sasa.
Simama sasa.
Ehe. Haya, tulia tu hapo. Haya.
Hai.
Haya, mpatie huyu mwenye jacket.
Gani? Hapana, alikuja mbele.
Na huyu ndo alikuja mbele huko.
Alikuja mbele.
Mpatie.
Asante.
Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri.
Mimi ni Muislamu na wewe?
Mkristo.
Oh, mimi ni Muislamu kama Musa, kama Ibrahim, kama Muhammad, kama Yesu. Na wewe ni Mkristo kama nani?
Eh?
Mimi najivunia kuwa Muislamu.
Aha.
Ni Muislamu kama Ibrahimu, kama Musa, kama Yesu, kama Muhammad. Na wewe ni Mkristo kama nani?
Kama Yesu.
Kama Yesu. Anasema kama Yesu kisha anacheka. Rafiki yangu, Yesu hajawahi kuwa Mkristo. For your information, hajawahi.
Jesus.
Unaenda kanisa gani?
Pentecost.
Na Yesu aliwahi kwenda Pentecost.
Akiwa
Unajua maana ya Pentecost? Yesu unaenda kanisa inaitwa Pentecost.
saa hii niko na karibu sijaenda, nimekaakaa sana kama sijaenda
Oh, ulienda wakakwambia hii ni kanisa inaitwaje?
Pentecost.
Walikudanganya. Pentecost sio kanisa. Natoa evidence. Nikufundishe Pentecost manake sio kanisa, na ungeenda kukaa huko wangeendelea kukupoteza. Pentecost is not a church. What is Pentecost? Matendo ya Mitume 2:1.
Mambo ya Matendo 2:1.
Hapo ndio alianzia kudanganywa. Kama yule mwingine aliambiwa lejioni ni kanisa, sio kanisa, ni jina la shetani.
Legion. Bwana.
Pentecost sio kanisa, ni nini? 2:1 Matendo.
Lakini amesilimu. Lejio amesilimu mashaallah.
Amesilimu. Mashaallah. Soma.
2:1.
Inasemaje?
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste.
Siku ya nini?
Pentekoste.
Kumbe Pentekoste ni siku, sio kanisa. Mpe. Ni kama kusema siku ya Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Sio kanisa, ni siku. Ni kitabu gani imesema hivyo?
Matendo 2:1.
Arudie usikie. Soma mwenyewe inasemaje?
Pentekosti.
Soma aya basi. Anzia hapo hata ilipotimia.
Hata iliyotimia siku ya Pentekosti.
Aha. Ni siku, sio kanisa. Walikudanganya. Walichukua siku kama Monday wakasema ni kanisa, na si kanisa, ni siku. Ni neno la Kilatini inamaanisha siku, na siku yenyewe ni siku ya Jumapili. Sasa walikudanganya tu bure. Ndio maana tunaweka hapa ukweli wazi na tunatoa evidence. Una swali ya kuuliza Waislamu? Swali yoyote ile unaona unaweza uliza Waislamu, uliza nisikie.
Kama hizi majina zenye umeambia waseme, unajua kwa Kiislamu sijaelewa. Kama wenye umewaambia wainue kidole hivi alafu ukasema hiyo majina.
Naam.
Yeah.
Yaani ile kuonekana ile shahada Mungu mmoja kwa kidole. Nilisema hivi, walionyesha katika kidole Mungu ni mmoja kwa kidole, sawa eh? Yalionekana kwa kidole yao. Hii ni moja, hii ni tano. This is five. Ukivunja hizi maana yake hizi nne yote ni urongo. Inabaki ngapi? Moja. Na ndio inatakikana Mungu ni mmoja ionekane kwa kidole. 6:4 Kumbukumbu la Torati, mpe huyo akusomee.
Kumbuka la Taurati 6:4 hapa inasema
6:4 inafaa uonyeshe kwa kidole Mungu ni mmoja.
6:4 inasema
Inasemaje?
mambo ya kumbuka la Taurati na inasema hivi, angalia huku vijana. 6:4 inasema 6:4, sikizeni ee Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja,
Naam. Unasikia? Bwana Mungu wetu Bwana mmoja, la ilaha illa Allah, Mungu ni mmoja tu.
illa Allah.
Endelea.
Inaendelea kusema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote,
Unaona, unasema kwa moyo, kwa moyo wako. Na hawa niliwaambia, nasema kwa moyo, nasema kwa ulimi, nasema kwa moyo na kukiri kwa ulimi.
kwa ulimi,
Unasema kutoka kwa moyo, la ilaha illa Allah, Mungu ni mmoja.
illa Allah.
Endelea.
Kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote
Tena kwa roho yako yote Endelea
na kwa nguvu zako zote,
tena kwa nguvu zako zote.
Na maneno hayo
Sasa maneno hayo ya kusema la ilaha illallah
ninayokuamuru leo
ambayo leo umeamrishwa,
yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako
endelea nawe unafaa kufundisha watoto wako kwa bidii.
kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako,
Unanena wakati unaketi katika nyumba yako, na unapotembea ni la ilaha illallah, na unapolala ni la ilaha illallah, na uondokapo ni la ilaha illallah.
na utembeapo njiani, na unapolala, na uondokapo. Yafunge, yafunge, yawe dalili juu ya mkono wako.
Yafunge, yafunge, wako mpe yaonekane kwa mkono wako mmoja hivi, au unapiga tasbih astaghfirullah, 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 au unasema la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, unaangalia hapa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, mara saba nimetaja kwa mkono. Biblia ndio inasema. Nyinyi ile kitu mnashikaka kwa mkono ni bia tu na pombe, hamshikangi maneno ya Mungu na nyama ya nguruwe. Una swali ya kuuliza? Umeelewa eh? Una swali ya kuuliza?
Hapana.
Una swali ya kuuliza? Waislamu, una swali ya kuuliza Waislamu? Wamejaa Waislamu ni wengi tu. Una kitu ya kuuliza?
Sisi kuelewa.
Amini kuulize.
Eh.
Kwa nini usiseme la ilaha illa Allah, usiseme Mungu ni mmoja? Mbona usiseme Mungu ni mmoja, usikubali Mungu ni mmoja?
Eh.
Mbona usikubali Mungu ni mmoja?
Mungu ni mmoja.
Sio wawili, sio watatu.
Hapana. Hapana.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Takatifu. Ni wangapi hao? Hao ni wangapi?
Watatu.
Na si ndio unasemanga ni watatu? Mbona leo unapinga? Ukiwa kanisani si unasema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Takatifu. Ni Mungu ngapi hizo? Ongea kwa maiki. Ni Mungu ngapi hizo?
Tatu.
Na tunakwambia kataa hiyo tatu. Sema ni ngapi? Ni moja. 12:29. Marko 12:20.
10:28, 12:28, mambo ya Marko inasema,
12. Huko kanisani mnasemanga Mungu ni tatu, ndio maana Allah anasema walaqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa thalithu thalatha. Wamekufuru, wamekosea wale wanaosema Mungu ni tatu ndani ya moja, ama ni watu ni moja ndani ya watatu. Sikiliza hiyo maneno.
na mmoja wapo waandishi akafika,
Sikiliza rafiki yangu, mmoja katika waandishi akafika kwa Yesu.
akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi hiyo ya kwanza?
Sasa Yesu anaulizwa. Anaulizwa ya kwanza ambaye inafaa tufanye ni gani? Huyu sikumwambia aanze kusali, sikumwambia afunge. Ya kwanza nimwambia aseme la ilaha illa Allah, ya kwanza.
Illa Allah.
Endelea.
Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii.
Yesu anasema ya kwanza ndio hii, nyinyi hamfai kufunga, hamfai kusali, hamfai kutoa zaka mpaka mtekeleze hii ya kwanza. Hii ya kwanza kushafanya, hii ingine inafuata. Ya kwanza ni gani?
Ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli,
Sikizeni enyi watu wa hapa,
Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja anayo.
Bwana Mungu wetu. Mpe Yesu, enda 32. Yesu mpatie. Yesu alipoulizwa akasema Bwana Mungu wetu ni ngapi?
Moja.
Ni moja tu, sio tatu, moja. 32, sikiliza.
Yule mwandishi
Yule ambaye aliambiwa Mungu ni mmoja,
akamwambia, hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba
hakika wewe Yesu, hakika mwalimu Yesu umesema vyema ya kwamba Yesu amesemaje?
Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine
Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine, la ilaha ila
mwingine illa Allah, ila yeye tu,
yeye tu, la ilaha illa Allah.
illa Allah.
Mungu ni mmoja, Hakuna mwingine ila yeye.
Mwingine
Ndio maneno aliyosema huyu na yule. Mpe hiyo maneno, si mzuri?
anayo
Mungu ni ngapi?
Moja.
Na hakuna mwingine. Uko tayari kusema hivyo? Are you ready to say that?
Eh,
Uko tayari eh? Kama uko tayari kusema hivyo, unafaa ufanye nini? 12 21 108.
21 108 inasema
Kama uko tayari kusema Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye, unafaa kufanya nini? Kwa kusema Mungu ni mmoja, unafaa kufanya nini? Sikiliza 21 108 inasemaje?
108, sema sikuletewa wahi, sikufunuliwa, ila kwamba Mungu
Sema, sikuletewa wahi, sikufunuliwa, ila ya kwamba Mungu wenu, Mungu wenu.
wenu ni Mungu mmoja tu.
Na huyo amekubali. What's next? Kama amekubali, ehe,
Je,
je,
mumesilimu?
kumbe next ni kusilimu. Mpe. Ukikubali Mungu ni mmoja, unaulizwa, je, mmefanyaje?
nimesilimu
Kumbe natakana ufanye nini? Uwe nani?
Muislamu.
Uko tayari? Uko tayari? Uislamu pata 9:27 Qur'an.
Ngapi hapa?
9:27.
9:27 Qur'an.
Unapata nini? Ukisilimu 9:27 ndio niende kwa 9.
Kabisa. Inasema 27 inasema Qur'an 9:27 inasema kisha baada ya haya, kisha baada ya haya,
Ehe. Unasemaje? Ehe. Sikiliza, baada ya haya, kisha baada ya haya,
kisha baada ya haya
baada ya haya wewe ukakubali Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu atawasamehe awatakayo katika wale makafiri,
atawasamehe awatakao katika wale waliokufuru, maadamu silimu.
madamu watasilimu watatubia.
Ehe.
Anayo.
Kumbe ukisilimu Mungu anakusamehe makosa yako, madhambi yako. Kwa kusilimu tu Mungu anakusamehe ile yote ulifanya, ile kusema Mungu ni tatu, ile kusema Mungu anazaa, hiyo yote Mungu anafuta. Uko tayari sasa? Umeamua mwenyewe, hiari yako. Are you ready to be a Muslim? Kama hawa washasilimu tayari wawili hao, wewe unakuwa ni mtu wa tatu. Ongea my friend,
Hapana,
niambie sasa, uko tayari? Hapo Ibilisi anafanya kazi. Shetani anatia wasiwasi hapo, anakutia wasiwasi sana. Unasemaje? Umeamua? Wangapi wanataka amue? Wangapi wanamkaribisha? Waislamu, takbir, takbir! Hao wote ni ndugu zako katika imani, maadamu utasilimu watakuwa ni ndugu zako. Uko tayari? Umeamua au bado? Yote katika Uislamu hakuna kulazimishana. If you are not ready, hatukulazimishi. It is not must, it is your choice. Ni hiari yako. Uko tayari au bado?
bado kiasi.
Ah, hiyo kiasi, subiri usikilize, mpe huyu. Ukiamua utatuambia.
Haya.